Nipatie moyo wako. Mwanangu, niruhusu nitengeneze moyo wako. Please bring it quickly. Okay. Put it here. Hold this. Mwanangu, nipatie moyo wako. Mwanangu, nipatie moyo wako. Mwanangu, nipatie moyo wako. Mwanangu, hata kama una moyo wa jiwe, nipatie moyo wako. Nipatie moyo wako. Wanakwaya mliokuja leo, Yesu anaomba mioyo yenu aitengeneze ili jiwe. Watu wote zaidi ya bilioni kadhaa waliokuwa walioangamia wakati wa Nuhu walikuwa na mioyo ya jiwe, walikataa kumpa Yesu mioyo yao ya jiwe. Na mafuriko yalipokuja, kwa sababu maji yale yalizuiliwa yasiingie katika mioyo yao, waliangamia kabisa, kwa sababu walikataa kumpa Yesu mioyo yao. Ruhusu Yesu autengeneze moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mkononi mwangu nina udongo hapa. Yesu akunyunyuzie moyo wako, aufinyange moyo wako, atengeneze na kuandika sheria zake, ufae, utengeneze katika fashion of an organ that can hear the voice of God and do the will of God and bring many to the kingdom. Ruhusu Yesu akutengeneze. Yesu akutengeneza ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akutengeneza pia na nje. Yesu haanzi kutengenezea nje, anaanza ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kutengeneza ndani ya moyo akakufinyanga vizuri, na nje atafinyanga vizuri. Lakini akianzia nje ni mafuriko ya moto safari hii. Muda huu sasa, naita wachungaji wangu waje hapa na wazee wa kanisa, tupate kuwaita watu walio tayari kubadilishwa mioyo ili waweze kubatizwa on Friday, maana wamempatia Yesu mioyo yao. Wazee wa kanisa njooni, timu ya facilitators wote njooni, mkiwa na maombi mioyoni, maana Yesu ameuonea neema na rehema mkutano huu. Kila mtu aje akiwa anafanya maombi nyumbani mwa Baba. Kwa nini usimpokee Yesu? Mkutano wote tusimame. Kwa nini wewe mjinga kama, yaani unajua wakati wa Nuhu nimesema kunguni waliingia kwenye safina, mende waliingia kwenye safina, kuku waliingia kwenye safina, tembo waliingia kwenye safina. Mwanadamu mpumbavu aligoma kuingia kwenye safina. Leo hii naitisha wito mchana, mpokee Yesu, badilisha moyo wako. Hata nisikie mtu hapa, sikia sauti ya Bwana inayokuita. Wale wote mliojitoa kuanzia Sabato, njooni nyie hapa, wachungaji wanaombea. Njooni vijana wangu na watu wazima, Njooni, usisite. Waliosikia sauti ya Bwana mchana leo, njoo. Njoo, barikiwe sana. Mwashike mkono. Endelea kuwaombea. Njooni wote mliojitoa tangu siku ya Sabato, njooni. Njooni. Wale vijana wangu njooni. Watu wazima umesikia sauti ya Yesu, njoo. Njoo. Usione aibu kama wewe ni mtu mzima unampokea Yesu. Ni kipindi cha neema. Upande huu njoo. Unasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaita, njoo. Kati hapo mko wengi, njoo. Upande huu njoo. Hata kama ni mwanakwaya umerudi nyuma, njoo tutakubatiza. Hata kama ni mjumbe wa baraza la kanisa umerudi nyuma, njoo. Ni maamuzi na Yesu, njoo tukubatiza. Njoo. Usisite. Njoo. Mkutano wote tunakuombea, njoo. Njoo. Tunafanya kitu fulani hapa. Mgeukie mwenzako, muulize umri wako una miaka mingapi? Kama 12 muulize. Jamani, usio muda wa mzaha. Swali la pili, muulize umebatizwa? Kama hajabatizwa mshike mkono mlete hapa mbele. Msihi, mbembeleze. Mwambie usisite. Mwambie usisite. Yesu anakuita. Umepata kibali na neema kama familia ya Nuhu. Njoo. Pastor Meta, njoo uombe. Uombe ile kutano, pia extend wito. Pastor Meta, utatoa wito, baadaye utafinalize kwa ombi.
Bwana amenena nasi siku ya leo. Bwana wetu ni mwaminifu na fadhili zake ni za milele. Unaposikia wito huu mahali popote ulipo, hata ukiwa dukani, hata ukiwa barabarani, unaposikia wito huu wa Bwana, Mungu ni mwaminifu na fadhili zake ni za milele. Hata ingawa ndio maana leo uko hai siku ya leo, upate kumpokea Yesu hawe mwokozi wa maisha yako. Lakini kasi ya shetani anataka ulale kabla wewe ujemkubali Yesu. Ndio maana wito unakuita siku ya leo, mahali popote umesimama, ambaye umemsikia Yesu akinena, hata gharika likakuja, Nuhu aliita watu akawaambia, kabla ya mlango ya rehema hujafungwa, naomba muingie. Wakasema, wewe unasema juu ya mvua, hajaitambua mvua ni nini. Wengine wanasema kwamba sisi tunafanya kazi zetu, sisi tunafanya biashara, sisi tunafanya kazi ya kuuza na kununua. Unasema juu ya kurudi kwa Yesu, huyu Yesu atarudi lini? Lakini jambo linasema kwamba wakati umeisha, wakati umeisha. Tumkubali Yesu kungali mchana.
Ndio.
Siku inakuja ambapo hakutakuwa na kuhubiri neno. Ndio maana mchungaji kasafiri toka mbali kuja maeneo haya, hatangaze wito wa kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ndio.
Kama hujampokea Yesu, kama umerudi nyuma, Yesu anasema usinikatae mwanangu.
Ndio.
Mwanangu, Usinikatae, usinikatae, usinikatae. Naenda kuomba. Hawa ambao wamejitoa ndio wa Yesu. Mungu kawapokee kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba sasa. Baba, wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako, binti zako na vijana wako, wakubwa kwa wadogo, wamejitoa kwa ajili ya kupokea kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yao. Sisi ambao tuliojitoa kwako, uendelee kutuisha kila siku, tujue wewe ni nani katika maisha yetu. Naamini kwamba Bwana utaendelea kutunemesha. Uwepo wako uwe juu yetu, uendelee kutembea nasi hata makambi itakapokuwa imeisha, tuseme kwa hakika tulikutana na Bwana wetu. Endelea kutembea na kila mmoja wetu aliyefika hapa, ni katika jina la Yesu nimeomba. Mungu awabariki. Sasa hawa ambao watakaobatizwa tunaenda kwendapo nyuma ya Kibwete, wazee wa kanisa wataenda huko nanyi, Mwanchuko utabaki, secretary wa district utabaki, usalimie. Naomba nitoe utaratibu kidogo. Tuko na chakula hapa, si ndio? Kwa hivyo hatuondoki. Tuko na box tatu hapa. Box ngapi nimesema? Ya kwanza ni ya maombi. Kuna jambo fulani katika maisha yako ambalo haujafaulu. Hapa utakuja uweke maombi yako ndani na utaombewa. Bwana ni mwaminifu na atakutendea. Box lingine, Bwana amekutendea jambo fulani kwa maisha yako na unataka ama ungependa kumrudishia Mungu shukrani. Thank you. Kumwambia Mungu asante. Hello? Utaweka wapi? Kwa hii box. Kwa hii box. Box nyingine, una maswali ambayo yamekutesa moyoni. Saa zingine ni swali la kindoa. Uko na swali ambalo ungependa kuuliza, swali lako utaliweka hapa. Are we together? Hapa ndani. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Wacha nimpa.